Yes, karibu tena katika MDOPE Ujuzi, channel ambayo inakupa maujanja kibao kuhusiana na mambo ya ajira na maombi mtandaoni. So leo tarehe 24 Mei katika sekretarieti ya ajira katika utumishi wa umma imetoa tangazo kuhusiana na ajira zaidi ya 100 ambazo zipo ajira 107. Ajira hizi zinapatikana moja kwa moja katika tovuti ya ajira.go.tz ambapo taarifa zote za mambo ya ajira utayapata huku. Kama ulikuwa hujui, tumia simu yako, tumia kompyuta yako kuingia katika ajira.go.tz. Huku utapatana na matangazo mbalimbali. So leo tangazo hili limetolewa kwamba wanahitajika walimu wa kada aina tatu: mwalimu wa cheti, mwalimu wa diploma na mwalimu wa degree. Sawa, walimu wa cheti wanatakiwa 100 kama ambavyo tangazo linaonekana hapa katika mikoa ya Sumbawanga, katika halmashauri ya Sumbawanga mjini, Ngara DC na hizo nyinginezo. Lakini hawa wengine waliobaki ni maana wanagawana. Wale wa diploma wanatakiwa walimu wa hisabati, walimu wa fizikia pamoja na wale wa degree pia. Utaona hapo nafasi 12 na kadhalika. So hoja ya msingi sio kukusomea hili tangazo mwanzo mpaka mwisho, kwani nimekuambatanishia hapo kwenye linki hapo chini. Na hoja yangu kubwa kabisa ni kukuonyesha namna gani unaweza ukatuma ajira hizi za walimu zilizotangazwa, japo ni chache, lakini jaribu leo bahati yako. Unachotakiwa kufanya ni maombi yote yanatumwa katika mfumo wa kielektroniki recruitment portal kwa anwani ya http portal.ajira.go.tz. Kwa hiyo haya yanatumwa kwenye kitu kinaitwa ajira portal. Sasa ajira portal hii unaipataje na unaanza kwa namna gani? Utakuja hapa Google, where search tu ajira portal, utabofya alama ya enter. Option ya kwanza kabisa itakayokuletea hii hapa, ambayo ni ina website kama ambavyo tumeelekezwa, basi utakuja utaifungua. Sasa huu mfumo unakuhitaji kwanza ujisajili. Hapa juu kabisa kuna hivi vitufe vya home, vacancy na feedback. Sasa unachotakiwa kukifanya kama wewe hujawahi kujisajili ni lazima uje kwenye register. Kama ulishawahi utaingia login, na kama ni mara ya kwanza utabonya register, utaweka email yako, utatengeneza password, alafu utabofya register. Sasa unachotakiwa kukuzingatia hapa ni kwamba email utakayoiweka ni lazima iwe email active, kwa sababu baada ya kuregister kuna link itatumwa kwenye email yako ili uweze kuconfirm kwamba wewe ndiye ambaye ulikuwa unataka kujiunga na huu mfumo. Kwa hiyo hapa home, kama umeshajisajili, let's say kunakuwa kuna hii category hapa chini inaonekana hii hapa. Hii imekuwekea katika mnyumbuliko kwamba ajira zinawekwa katika kada, categories, katika vitengo. Kwa mfano kwa kesi yetu ya leo ni sisi ni kwamba education. Education ina hizi, kuna ajira ambazo zipo available za education category 18, na ukija humu watakuonyesha mwalimu daraja la tatu ama ni mwalimu wa diploma mwenye anayefundisha biology, mwalimu wa degree mwenye fizikia, hisabati, kemia, biolojia. Pia vile mwalimu mwenye diploma mwenye kemia, fizikia, hisabati. Vile vile na ajira 100 za hawa watu wanaomba grade A ambao ni walimu wa shule ya msingi. So ukisha login, kwa mfano umeshajisajili, umeconfirm email yako, utakuja login, uta login. Ukilogin, hatua ya kwanza inayokuletea hapa ni profile. Sasa hii profile imeshajazwa mpaka kufikia asilimia 80 na ngapi? 89. Sasa hapa kuna mwongozo hapa nje kwamba unachotakiwa kukifanya kwanza lazima umalizie hiyo profile yako kwamba ifike angalau asilimia zaidi ya 80 na uweze kuweka wale referees. Na kuna kila hatua sehemu moja baada ya nyingine ambayo unatakiwa kujiunga na hii ajira portal. Kwa hiyo kushuka chini utaona na hizi categories. Na kupata hiyo menu ya Ya kuedit kama ni mara ya kwanza unakuja kwenye nukta hizi tatu. Wanaotumia simu huwa inakuwa kama ni alama hizo. Alafu kisha zi click watakuhitaji weke NIDA, weke passport, personal details, weke academic qualification, mambo ya elimu, professional qualification, language proficiency, working experience yako ipoje. Ni zifu kama unatengeneza CV. Kwa hiyo zote lazima uzijaze na uwe una viambata vyake. Yaani unapojaza ni lazima uwe na viambata, kwa maana hizi hapa zinakuhitaji wewe. Unapoongeza huku juu asilimia zako zinakuwa. Ukiweka kama ulikuwa na sifuri unapoanza, kila unapoongeza hivi vidubwasha ni vile ambavyo akaunti yako inazidi kujaza vitu. Kwa hiyo utakuja mpaka mwisho kabisa kwenye other attachment, let's say utaweka pale labda ni cheti cha kuzaliwa, ni nini na kadhalika. Vile vile hapa kwenye declaration unakubaliana kwamba wewe ulizojaza hizo taarifa ni zipo sahihi na kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo ukishamaliza kujaza umefika asilimia kadhaa, unakuja hapa kwenye vacancy. Hapa hivi ndipo unapo apply. Ukishachagua hiyo vacancy, maana itakuleta kwenye ile category ya kazi zote ambazo wewe unaomba. Mfano hizo vacancy ndio hizo zimekuja. Ukiona zipo nyingi huelewi, unakuja hapa home ili uweze wewe kukurahisishia kwamba unataka hii category ipi. Kwenye hii education utarudi hapa. Kwa hiyo mwishoni kabisa watakutaka uattach barua ambayo utaiattach na kuituma. Na maombi yako yote kuyafuatilia yatakuwa katika hapa my application. Kama umeshamaliza kujaza kila kitu na umetuma, yatakuwa hapa kwenye my application. Sasa mimi sijatuma bado, kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. So kama una swali lolote kuhusiana na jambo lolote katika huu mfumo wa ajira portal, tafadhali usisite kuachia comment au kunicheck inbox katika namba ambayo nimekuachia hapo chini. Shout out until next time. Bye bye.